Yo, yo, what's up my people? Yes bana, mimi naitwa Chris Junior kutokea Gossip Trending Media. By the way, nakuwa nakupatia kila siku update ambazo zimechukua headline kinoma kwenye upande wa burudani kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Bongo. Yote hizi tunakukusanyia na kukusogezea hapo hapo ulipo. So cha muhimu kuwa karibu na sisi bwana. Cha muhimu kuwa karibu na sisi kwa kusubscribe bwana. Bonyeza alama ya subscribe, then ruhusu notification kwa simu yako ili kwanza update kama milioni ya Watanzania yes bana, services kutokea hapa Gossip Trending Media. So story kwa yetu kupitia hapa Gossip Trending Media and of course ni kuhusiana na Irene Uwoya ambayo amekuwa akipita nayo na kutokana na uzuri wake ambayo alikuwa nayo. So unaona wote tunatambua kwamba Irene Uwoya ni among the, yes bana, among the girls, among the woman in Tanzania ambao ni wazuri kinoma noma. So alibahatika ku date na yes bana, Dogo Janja. So amefunguka maneno vitu vingi sana, amesema kwamba yes bana, kuanguka sana kwenye mahusiano yake, yes bana, na watu wengi sana kupitia mitikasi mingi, lakini hajawahi kudate na mzima, yes bana, next level Vanny Boy. Yes bana, wengi walikuwa Vanny Boy amehusika, yes bana, msichana kutokea 255 ya Tanzania akanusha hilo kitu kupitia social media zake, yani platform zake, Instagram page yake na yes bana na page zingine kibao, ameweza kuzungumza hilo kwamba hawezi kusikia kabisa na hajawahi kudate na Vanny Boy, japokuwa watu wengi sana wamekuwa wakiunganisha hiyo connection kwamba tayari wameshakuwa in date, wako in love. So yeye amekanusha haipo kwamba hiyo kitu haipo kabisa, as you know kwamba Irene Uwoya this time bwana ameamua ku switch life lake na kuingia moja kwa moja, yes of course, kwenye kumwabudu Mungu na kuwa mtumishi. So that's good idea kwa sababu yes bana, ni kuchange kutokea kwenye situation moja kwenda nyingine. Yes bana, ni kuonesha solution you change in your life. So bana, we know kwamba Vanny Boy always bana amezua gumzo naye kwenye mitandao ya kijamii juzi kati. Yes bana, baada ya kujitoa kwenye tuzo TMA ya Tanzania Music Award, ameonyesha kuto kushiriki kabisa na kuto, yes bana, kuwa tayari kushiriki katika tuzo hizo kwa sababu anaamini, yes bana, tuzo hizo zina fitina nyingi sana, hazizingatii haki. So ameona azingatie kwenye global way kabisa, nje ya mipaka ya Bongo, sababu huko wenyewe wanagamba mbamba, kama unastahili basi unastahili, lakini Bongo, yes bana, kuna kona kona nyingi sana ili uweze kuzipata hizo tuzo za Music Award. So kwa upande wa Vanny Boy ameweza kuzungumza hizo, lakini Irene Uwoya, yes bana, yeye ameweza kuchange na you know kwamba juzi kati ameweza kuingia kwenye headline na kusema kwamba watu wengi walikuwa wakidai kwamba anaonekana sana baa, yes bana, akiparizi, yes bana, akiendelea kula maisha yake japokuwa ni mtumishi. So kitu hicho amekikanusha kupitia mitandao yake ya kijamii kusema kwamba haijalishi yeye ni nani, haijalishi yeye ni mtumishi, na kama basi baa kuna au kuna sehemu hizo ambazo za baa, kwenda kula baa au kwenda kukaa baa kukula au kunywa ni dhambi, basi wenye dhambi hao yeye ndio watu ambao wanawahitaji zaidi aweze kubadilisha maisha yao, kwa sababu yes bana, yeye ni mtu ambaye ametumwa na Mwenyezi Mungu ili kuweza kuwakomboa wale ambao wako kwenye dhambi. So kwa baa sehemu ambayo watu wengi wenye dhambi, so kesi kwake, so mara kabisa anaweza kabea kwa hapo kwa ajili ya kukomboa wale ambao wenye dhambi. Lakini pia bwana Irene Uwoya amefunguka mengi kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na uzuri wake ushakumletea madhara kwa sababu ushakuingiliwa na wanaume. So bana, watu walitamani kumfanyia unyamwezi unyama kabisa, ni hiyo ndio na uzuri wake ambao amekuwa nao Irene Uwoya bana. So unaweza kuachia comment yako bana, yes bana, kwa mtoto wa kike bana, ushakutana na uzuri challenge gani bana? As long as umekuwa na uzuri wako, yes bana, ushakutana na challenge gani ambayo ushakusema hii, yes bana, hii imetokana na the beautiful I am, sasa bana, kutokana na uzuri ambao umekuwa nao ushakutana na challenge hata wewe ambayo umekuwa kidogo ambaye kidogo, yes bana, sio beautiful. Tuambie challenge gani umeweza kukutana nayo kwenye maisha yako as long as time unazidi kulive, as long as unazidi kuishi kila siku bana, tuambie challenge gani ambayo umekutana nayo na tuachie comment yako pia. Je, yes bana, ni right kwamba Irene Uwoya kuonekana mitaa ya bar ni kosa pia au sio kosa? Tuonyesha comment yako hapo kwenye Gossip Trending Media, sisi tutapita nayo hapa ili tuweze kusoma na tuweze kuizingatia zaidi, kwa sababu umekuwa ni mtu muhimu sana kwenye connection yetu kwenye Gossip Trending Media, kwa kulike, comment, share na kusubscribe. Umeruhusu notification bwana, yes bwana, muhimu sana hizo kuzipata update ambazo tunakuwa tunazidondosha kila inayoitwa leo. So this is Gossip Trending Media, tumepita na mlembo kutokea 255, yani Irene Uwoya ambaye pia bana ni mwigizaji wa Bongo Movie. Of course anafanya vizuri kinoma kwenye hii game. Of course 2024 amekuwa ni mwaka wake mzuri na ameshiriki, yupo this time around bana, yuko kwenye tamthilia ya Mizani ambayo inaruka kupitia kisimbuzi cha Azam TV channel 103. Of course anafanya vizuri na ashafanya movie nyingi kinoma noma kwenye hilo arena ubishi. Kama utanibishia basi nenda kaangalie bwana.
Yes bana, Oprah ya bana, Hot Sunday. Yes bana, utaniambia alikuwa ni Irene Uwoya kwenye that movies bana, amecheza na wasanii wakubwa sana hapa Bongo. So that is kwenye Gossip Trending Media, you can call me your favorite but all the way from Street Love. Yeah bana, 255 home kabisa.
Yo, thank you for ambaye umekuwa ukionyesha support kila siku, wewe ambaye umesubscribe, wewe ambaye umeshare, wewe ambaye una like na una comment kila siku ambayo tunakuwa tunaachia update zetu kupitia mitandao ya kijamii, kupitia Gossip Trending Media.
This is Chris Junior from Street.
Share kwa wewe ambaye umetega sikio this time, umewatch na uko kila kona, yes bana, ya dunia, sisi tunakufikia. Yes bana, thank you for your time yako, tukutane later on.